Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mzee mzima Harmonize Konde Boy, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana, baada ya kuposti video ile ambayo aliposti siku chache tu zilizopita, nazungumzia siku ya juzi katika Insta story yake, na ni kwamba alikuwa ameposti video ile kwa bahati mbaya, naweza kusema hivyo kwa sababu ni kwamba ni kitu ambacho alikuwa ameposti wakati yupo katika lile fumbo, kwa sababu kuna hamna kitu kizuri kwa hawa wasanii ambacho wanafanyaga kama vile kuwaacha watu katika loop au kuwafanyia watu kama surprise fulani hivi. Surprise huwaga inasaidia sana kuweka mashabiki wawe excited kusubiria kitu au kuwaacha mashabiki katika bubble. Kwa wale watu ambao wanafahamu hii kitu, kuna kitu kinaitwa element of surprise. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anakifanya, kama vile alikuwa amekiweka low key. Tulikuwa kila mtu ambaye anafahamu vizuri biashara ya muziki alikuwa anadhani kwamba siku ya wapendanao ndio siku ambayo Harmonize atamtambulisha mpenzi wake rasmi kabisa. So ni kwamba watu walikuwa wameachwa kwanza wawe wanakisia kwamba Harmonize ana date na mtu fulani, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kuweka vitu hivyo wazi officially. Lakini ni kwamba siku ya juzi kwa bahati mbaya aliposti picha katika Insta story yake pale juu, ambapo picha ile ilikuwa inaonyesha viganja vya mwanadada akiwa anafanyiwa ukarabati kidogo katika swala zima la urembo, kupakwa rangi na vitu vingine kama hivyo, ambapo vile viganja kulikuwa kuna kiganja kimoja kilikuwa kina tattoo na ile tattoo ilikuwa ni ya KAJALA. Kwa hiyo watu walikuwa wanadhania tokea muda baada ya kuona bleach na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile ukiunganisha doti kwamba Harmonize amekuwa akimuimba imba sana KAJALA, na alikuwa kuna wimbo umetoka ulikuwa anamsifia, hakumtaja direct, lakini still ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba wimbo ule ulikuwa ni wazi kabisa ulikuwa wazi kabisa unamlenga KAJALA, lakini Harmonize mwenyewe hajawahi kutangaza rasmi kabisa. Lakini ye mwenyewe sasa ni kwamba baada ya kufanya hivyo basi watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba siku ya Valentine Day, kwa sababu amekuwa akifanyia mpaka countdown, ni siku ambayo yani amekuwa yani akiposti sana kwamba siku hiyo ataachia ngoma ya kwake yeye na Angela, na pia vile vile amesema kwamba siku hiyo itakuwa special, kuna vitu anataka avifanye kwa ajili ya mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukizingatia kwamba siku hiyo, ukiachana tu na kwamba swala la yeye kuachia ngoma,
lakini kwa nini ameamua afanye kama event na siku iwe ni siku ile ile ya wapendanao? Basi watu wengi sana wakawa wanajua kabisa kwamba hiyo ndio itakuwa siku ya kwanza kabisa kwa Harmonize kureveal kwamba yuko katika mahusiano na KAJALA. Lakini sasa kutokana na hivyo vitu ambavyo vimehappen hapo mwanzoni na update hiyo nilishakuletea, basi naona kama vile Harmonize mwenyewe ameamua tu bora aweke mambo wazi kwa namna moja au nyingine, na ukizingatia ni kwamba zilibakia siku mbili tu, zilikuwa zimebakia siku mbili, yani it means kwamba hii ni jana aliposti hivyo, alafu sasa ina maana kwamba kesho ilitakiwa kwamba ni kesho ndio siku ya tarehe 14 ambayo ndio siku ya Valentine Day. Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba siku ya kesho ndio mambo yote yangekuwa yako hewani, lakini siku ya leo ameamua tu bora aposti picha akiwa na KAJALA mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba mambo sasa hivi ameamua tu yeye mwenyewe, ameona bora tu aweke mambo wazi, kila mtu afahamu kabisa kwamba yupo katika mahusiano na KAJALA, kwa sababu ameposti hapa picha katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko imemuonyesha picha hiyo, imemuonyesha yeye akiwa yupo na KAJALA. Kwa hiyo ina maana kwamba it's official. Na katika hiyo picha ni kwamba pale chini alikuwa ameweka caption ambayo inasomeka kwamba family thing, yani kitu cha kifamilia. Ni kwamba na pia vile vile tumeangalia pale juu kwamba ni location gani alikuwepo, inaonyesha kabisa pale kwanza pale juu alikuwa yuko Zanzibar, Tanzania, na hapa inaonyesha kabisa kwamba vile ni bandarini. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize Konde Boy ameenda Zanzibar, na yeye mwenyewe anadai kwamba ni family thing, akiwa anamaanisha kwamba amekwenda huko basi kwa ajili ya kitu cha kifamilia, labda ameenda kama vile ku have fun na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni kwamba ameongozana na KAJALA, na KAJALA ameonekana amembeba mtoto wa Harmonize, na mzungumzia yule Zulea Konde Girl, mtoto ambaye Harmonize alizaa na moja kati ya watu ambaye ameshawahi kufanya nao kazi hapo zamani katika wimbo wake wa Happy Birthday, mwanadada anayefahamika kwa jina la Chanel au Chantel. So huyo ndio mtoto. Kwa hiyo it means kwamba Zuu amepata mama wa kufikia ambaye ni KAJALA Masanja. Kwa hiyo picha hiyo bwana, kama unavyoona hapo ni kwamba ni picha ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa na bouncers wake pamoja na KAJALA ubavuni kwake wakiwa wako huko Zanzibar. So hicho ni kitu ambacho kimehappen, ni kama vile Harmonize ameamua tu aweke mambo wazi. Lakini ukiachana hilo Kuna kitu kingine pia alifanya Harmonize, aliposti pale juu katika Insta story, ilikuwa ni ameposti kitu kinaitwaga wenyewe wanaitwaga wale watu ambao wako katika mahusiano watakuwa wanaelewa, ni kama vile inaitwa romantic evening. Ni jioni njema, jioni tulivu kabisa kwa wapendanao. Huwaga wanaweka mishumaa, wanamwaga maua, ma roses zinakuwa zimetupwa sana sehemu fulani hivi mpaka kitandani, na mishumaa mingi kuonyesha ile romantic, jinsi gani unamuhusudu mpenzi wako. So ni kwamba kuna hicho kitu pia amefanya Harmonize, na video ameweka pale juu katika Insta story yake inaonyesha kabisa kwamba alikuwa amemfanyia hiyo surprise Paula, sorry Paula, sorry ni Kajala Masanja. Ni kwamba amemfanyia hiyo surprise romantic evening na Kajala. Na pia vile vile kuna video nyingine iliyofuata pale imemuonyesha Kajala, sorry haijamuonyesha ila tumesikia kwa sauti ya Kajala akiwa anaimba, ana sing along Harmonize, yani wanaimba pamoja na Harmonize na Kajala, na Kajala anaonyesha kabisa kwamba alikuwa yuko very emotional, kama vile alikuwa analia kwa sababu hata emoji pale zilikuwa zinaelezea kabisa kwamba ameweka emoji pale ya kufurahi, emoji ya mapenzi na pia vile vile emoji ya kama emoji ya mtu analia hivi. Kwa hiyo it means kwamba alikuwa excited sana mwanadada Kajala mpaka machozi yakawa yanamtoka. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anajaribu kukiexpress kupitia zile video mbili ambazo ameziposti pale juu katika Insta story yake.
Kuliko mapenzi nakataa.
So hiyo ilikuwa ni sauti ya Kajala akiwa yuko na Harmonize chumbani, na hapo chumbani kwenyewe kulikuwa kuna kitanda na kitanda kilikuwa kimejaa rose petals wanaita zile, yale maua rose yalikuwa yametupwa pale kuonyesha jinsi gani anavyomhusudu. So ni kwamba picha ambayo ameiposti sasa Harmonize katika posti zake za kawaida za Instagram ambazo zinamuonyesha moja wapo akiwa yuko na Kajala, ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao, na kiukweli comment zimekuwa ni nyingi sana, ukizingatia kwamba watu walikuwa wanatafuta sana kujua kwamba nini kutafuta kujua kwamba nini hasa kinaendelea, kwa nini Harmonize anamficha huyo baby baby aliyempata hivi karibuni, na watu walikuwa wanahisi, yani watu walikuwa hawana uhakika, ila tu walikuwa wanahisi kwamba atakuwa ni Kajala, na kweli Harmonize ameamua aweke wazi baada ya kuposti picha hiyo. Ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa Karima Story ameandika kwamba Hamo mtoto anahitajika, yani kwamba anamshauri kwamba Harmonize azae na Kajala. Kuna mtu hapa mwingine amesema kwamba kumekucha, huyo ni J Maudaku. Kuna mtu mwingine hapa Fred Empire amesema kwamba Kajala yule namuona kwa mbali. Ni kwamba watu wamemngamua baada ya kuona kwamba yule pale ni Kajala, japokuwa amevaa barakoa, lakini wamejua kabisa kwamba yule pale ni Kajala. Huyu hapa anaitwa Hafidh Sadiq ameandika kwamba kama unamjua mtaje, yani ni kama vile ame refer ile nyimbo ya Harmonize kama unamjua. Kwa hiyo amekuja kuandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa Jasili TZI ameandika kwamba hatimaye chi Kajala. Kama vile wameshamjua kabisa kwamba yule pale ni Kajala. Kuna mtu anasema kwamba Konde Boy ni jibu ni vimbe aise, nimekuwa wa kwanza kucomment leo. Huyu alikuwa na request kujibiwa na Harmonize. Lakini all in all ni kwamba watu wengi sana wamefurahi kujua kwamba ni kweli kabisa kwamba Kajala ndiye mpenzi wa Harmonize Tembo Konde Boy. Huyu hapa anaitwa Aisha amesema kwamba mashallah jamani. Kuna mwingine hapa anaitwa Mati Ida 933 ameandika kwamba mitano tena, yani anampa Kajala miaka mitano tena awe pamoja na Harmonize. So ni kwamba caption wekeni wenyewe. Huyu anaitwa G Artist ameandika hivyo. So ni kwamba watu wengi sana wamekuja kufurahishwa na kitu ambacho kime happen baada ya Harmonize kuposti picha akiwa na Kajala live. So pia vile vile ni kwamba hii kitu bwana imedondoshwa pia sasa hivi ni picha ambayo imesambaa sana mitandaoni, imetupiwa mpaka kwa Karima Story kule napo. Ni kwamba Kari ameandika kwamba oh, Kajala kaanza kumlea Zuu, bongo sihami, ukistaajabu ya Wema utayaona ya Kajala. Harmonize sio mtu mzuri, njoo mumuone huku Mama Zuu. So ni kwamba Karima Story amekuja kuposti, amekuja kuconfirm kabisa kwamba Kajala ameshaanza mpaka kumlea Zuu. Kwa hiyo it means kwamba mambo kati ya Harmonize na Kajala yamekuwa ni moto kweli kweli, wanaishi kama familia. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Huyu hapa anaitwa Anaitwa Ndesa Mastori amekuja ameandika kwamba huyu Zuu kama adapt ni maana mama aliyemzaa hatumuoni. Huyu jamaa amekuja kuuliza Zuu mdogo wake Paula. Huyu anaitwa Jojo Licious amekuja ku comment hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu anaitwa Latifa Salum Nyange amekuja amesema kwamba jamani, nisaidieni, ukitaka kumwambia mzungu mimi ni mtoto wa kuotea, mimi ni moto wa kuotea mbali kwa Kiingereza unamwambiaje? Huyu alikuja kucomment kitu ambacho kidogo akihusiani na mada. Huyu hapa anaitwa Gilbert Liudi ameandika kwamba asikwambie mtu mchawi ni pesa. Kuna mtu mwingine hapa akaja anaitwa Official Valuvalu amesema kwamba wambea tushapata la kuongea, jambo likatimia, inshallah. Mtu mwingine amekuja ameandika kwamba sasa mtoto atasoma saa ngapi, kila sehemu anaenda naye, pia ni kumchosha. Huyu anaitwa Hajira 6253. Kuna mtu hapa amekuja amecheka sana afu akasema kwamba nacheka Kiitaliano, sijui Sara ana hali gani jamani, maana alijua kumkomesha Wolper, malipo ni hapa hapa Instagram. Huyu anaitwa Kami Nyogeda ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu ametoa maoni yake kuhusiana na hii issue ambayo imehappen, issue ambayo inaendelea mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. So kuna update nyingi, maudaku ni kama mengi, madrama yamekuwa ni mengi yana run through the internet. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea yote, lakini cha msingi zaidi kuwa karibu nasi kwa sababu kuna drama nyingine, mama yake na mtoto, mama Chantel, yule Chantel au mama yake Zuu amekuja amedondosha madongo mapya, na pia vile vile kuna habari nzito sana bado sasa hivi naifanyia kazi kuhusiana na issue ya Wema alichokifanya. So nakifanyia uchunguzi kwa ndani zaidi, nitakuletea update hapa hapa. Lakini kuhusiana na hili, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.